Refresh.
And on to the next one, we got NAVYKENZO on Refresh, moja kati ya kundi linalofanya vizuri sana kwenye game ya muziki Tanzania, East Africa na Africa kwa ujumla. Wana kazi mpya pia ambayo wameachia recently, actually ni usiku wa kuamkia leo, inaitwa Katika featuring Diamond Platnumz, ngoma ambayo haina muda sana lakini tayari imeshaenda viral and it's the new talk in town. Unaweza pia ukaitazama muda wowote on Wasafi TV kama bado haujaiona. But as for now, I'ma take you to my boy JONIJOO akipiga story mbili tatu na NAVYKENZO kujua everything ambacho ulikuwa ukimiss kuhusu wao on Refresh ya Wasafi TV.
Wanasemaga wauni si watu wazuri wewe. And this is how we do. Babako tuko live na maisha, mchezo siuchezee kabisa. JONIJOO, that's my name and this is how we do. Nari mkono.
Nakuaje?
Sawa bro, you good?
Nakuaje? Super man.
Leo tumekuja mwanangu.
Super. Thank you man.
Nimependa kwanza mazingira by the way and tuko live na maisha unajua.
Karibu sana. Casa de Ken.
Kwa hiyo nimefurahishwa na kile ambacho nimekikuta kwenye eneo lako.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Ni kizuri sana ambacho sikutegemea kabisa yani.
Bless up sana.
Hapa kuna wali unajua, eh? Naona uko jikoni.
Ubwabwa.
Hivi ni chakula gani ambacho waga unaweza kukipika faster kwa muda mfupi?
Mimi tambi na makalo na nini na nyama kusaga.
Yeah. Basi vingine
Basi. Vingine process. Lakini tambi unajua unaweka kwenye maji tu.
ehe.
Ikishachemka nini unaikausha kidogo.
Ehe.
Nyama kusaga rahisi sana. Kwanza ishasagwa. Wewe unakatakata vitunguu nini nyanya pale kidogo ukichanganya na roiko.
Mchezo umeisha.
Kwanza ndio chakula ambacho mimi nakipenda sana.
Okay.
Nyama kusaga na tambi.
Okay. Safi, nice. Mojawapo ya kitu ambacho uko nacho ni muonekano wako ni wa tofauti pia kwa wasanii wengine na vitu kama hivyo hapo.
Bless. Nashukuru sana. Yes.
Kitu ambacho nataka nikifahamu ni kwamba mama la mama mwenyewe AIKA uwaga anasimamia kwenye dress code au unakuaga ni wewe mwenyewe unasimamia kodi zako?
Mara nyingi hapo tunagombanaga hapo na AIKA hapo kwa sababu mi napendaga vitu fulani kidogo vina uuni uuni kidogo.
Yeah.
Kidogo yani vinakuwa unakuwa classic lakini kuna uuni uuni. Kwa hiyo AIKA sometimes unakuta naona kama uuni umezidi. Lakini AIKA mimi siwezi nikavaa kitu bila AIKA kusema hapo hapo fresh. Kwa hiyo lazima nimuhitaji hapa vipi? Ananiambia hapo na lile hapo tunatoka. Yaani siwezi nikafanya kitu bila yeye kukiverify.
Okay. Okay.
Lakini mara nyingi nakuwaga nafikiria tu idea lakini lazima ni verify kwa mama.
Sawa. Hivi Mshua for the first time kabisa ndo alikununulia piano kabisa kwa mara ya kwanza kabisa.
Kabisa. Kwa mara ya kwanza.
Ni kitu gani ambacho kilimuinspire au kitu gani ambacho kilimgusa mpaka akakununulia piano?
Babangu mimi alikuwa mwimba kwaya yani kanisani. Unajua babangu anapenda mambo ya kanisa kanisa sana, anapenda kuwa mzee wa kanisa, alishakuwa shemasi, alishakuwa si mkuu wa huduma. Kwa hiyo akawa kwenye kwaya. Kwa hiyo alipokuwa ananunulia kinanda kile alikuwa anategemea au alikuwa anapenda na mimi ni nijumuike na mambo ya kanisa, nipige kinanda kanisani. Na nilianza pale lakini baadaye ndio tukajikita kwenye mambo yetu haya.
Okay. Safi.
Yes.
Black Boy ni hashtag ambayo nimekuona unaanza kuitumia kwa muda kidogo kwenye Instagram, si ndio?
Black boy. Kabisa, kabisa, kabisa.
Black Boy. Mimi sijui ina siri gani au ni kwa nini ulianza kuitumia, ni wapi ilitokea? I don't know.
Black boy imetokana na mimi mwenyewe nilivyo. Mi I'm a black guy. I'm proud of my skin kama mnavyoniona, mimi sio mweupe sana. Sio kama wewe ni maji ya kunde. Kwa hiyo ilianzia hapo, najivunia sana kuwa mweusi na black boy ndio jina lilitokea tu nikasema kwa nini nisiite black boy because of who I am.
Yeah. Okay. Okay. Hivi sawa. Tattoo yako ya mwisho kuichora ilikuwa ni ipi?
Tatu yangu ya mwisho ilikuwa ni hii mistari mitatu.
Okay.
Hii hapa.
Hiyo inamaanisha nini na real?
Ilikuwa hii haina, kwa kweli haina maana. Ni urembo tu, labda kama ina maana uko sehemu nyingine, lakini mimi nilipenda, napenda vitu vya patterns yani.
Okay.
Yani venye kama hivi unavyoona pattern, yani napenda vitu vya box, square zimechorwa chorwa. Kwa hiyo mistari ni attraction tu, nilimwambia tu jamaa naomba nichore mistari mitatu, lakini haikuwa na maana yoyote.
Okay. Okay.
Yeah.
Nafikiri kwenye Septemba 3 hivi ndio mlikuwa mnasherehekea miaka 10 ile mlikuwa mna ball na waona kabisa miaka 10.
Ilikuwa August 28.
Ilikuwa kwenye Septemba 3 au ilikuwa August? Ilikuwa ni miaka 10 mnasherehekea.
28 huo mwezi ndio tu miaka 10.
Kitu gani ambacho kinakuwa kwenye akili yako moment kama hizo zikifika?
Kwa kweli kwanza inanikumbusha tulipotoka sana. Mimi na AIKA tumetoka mbali sana. Miaka 10 si mchezo. Unajua miaka 10 ni mnapitia vitu vingi sana.
Sure.
Yani ni mtu ambaye umekaa naye kwa muda mrefu sana, mnajuana kila engo, kila kona. Na mimi AIKA miaka yote 10 tumekaa pamoja.
Okay.
Hatujawahi kuseparate. Tumekaa pamoja, kwa hiyo tumepitia vitu vingi sana, tumejenga maisha yetu kupitia vitu vingi sana, tumejenga career yetu ya muziki Kupitia vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo inanikumbushaga kwamba kama tumeweza kufika miaka 10 tunaweza tukafika miaka 100.
Okay.
Nothing is impossible.
Najua kuna muda mwingine waga mnaendaga out, au sio, mnatokaga na nini.
Kabisa kabisa kabisa.
Nataka nijue Aika waga anatumia muda gani mpaka kujiandaa mpaka amalize atoke out.
Hatari.
Mazoezi.
3 hours yani mimi maximum.
Tria, Aika yupo lakini Aika.
Si hatari.
Aika njoo kwanza huku. Njoo bwana mami. Masaa 3 unajiandaa.
Makeup si nini?
Ah, mnanionea jamani.
Masaa 3 kweli, masaa 3. Mambo vipi? You good?
Ananionea huyo. I'm good.
Umependeza.
Asante.
Umewaka kabisa.
Asante.
Masaa 3 Aika.
Hiyo wanawake wote.
Masaa 3 unajiandaa kwa unaandaa kitu gani kuna kiandaa Aika?
Wanasemaga it takes a village.
Yeah. Kwa hiyo
Wasichana wengine mtihani.
Kijiji kizima inabidi sasa, kijiji kama hakipo inabidi nifanye mwenyewe, ndio hivyo masaa 3.
okay. Safi. Moja wapo ya kitu ambacho nataka nikijue, nilikuwa naangalia account ya Golden kwenye Instagram, nikakuta kuna watu baadhi ambao umewafollow, lakini msanii peke yake ambaye umemfollow wa kike ni Vanessa Mdee peke yake, na naamini ile account utakuwa unairun wewe.
Yes. Yes. Ndio. Yeah. Yes, our account na Iran mimi na mdogo wangu mwingine ambaye huwa ana clip nyingi na picha nyingi sana za gold. Godmother.
Kwa nini tumemfollow kwanza Vanessa?
Vanessa ni godmother wa gold. Ndio mama wanaitwa nini?
Godmother.
Mama batizo or something.
Huyo huyo.
Right? Yeah. Na nilitangazaga hii zamani kipindi cha baby shower ya gold, so yupo pale, yule ndo unajua yule ni dadangu yani.
Yeah.
Yule ni ndugu yangu kabisa.
Sawa.
Yeah.
Kitu cha mwisho kugombana na Nahreel ilikuwa ni nini? Kitu cha mwisho kabisa kugombana naye.
Kugombana naye kabisa. Hebu nikumbushe. Itakuwa wewe ndio umeniuzi.
Vitu vingi tu.
Vitu vingi. Cha mwisho na Real kwa.
Jana tu tulikuwa tunatoa nyimbo tu, yani clip iko wapi?
Jana nyimbo inatoka. Yani clip mimi nilikuwa nimekabidhiwa zote. Lakini haikuwa kazi yangu kumkabidhi clip, ni kazi ya assistant manager.
Yeah.
Ananipanikisha. Clip ziko wapi? Hujanipa clip. Nikamwambia sasa umetumia clip zote na assistant. Lakini haikasi unajua inabidi unitumie mimi, anapenda kurahisishiwa kazi.
Okay.
Maana hapendi Instagram, sio mtu wa Instagram huyo.
Ni mambo ya clip. Kweli, hiyo kweli, hiyo kweli.
Sawa, vyakula ambavyo Nahreel amenitajia kwamba anaweza kupika ni vichache.
Yeah.
Hujamfundisha?
Well, kumfundisha kupika?
Mfundisha hata mingine kupika pika.
Na really wewe hujapika ulipokuwa chuo, acha kudanganya.
Kule Jinja tulikuwa tunapiga piga, lakini yani kuperfect kitu sasa hivi ni kutolea ni ile wewe mwenyewe unarudi.
Ila
Unarudi, unatulia.
sishauri apike. Yaani kama siku anapika watu wote hapa tunaamaga nyumba.
Sasa
Okay.
lakini vile vya India vile ni kupiga wewe urudi.
Sawa. Kuna kistaili fulani ambacho huwaga kinakuwepoga kwenye Instagram. Utakuta labda mmemposti labda Golden au sio, alafu mtu anakuja anachukua picha, ana pick mix labda na star mwingine, alafu anakuambia mbona huyu anafanana naye.
Oh yeah, yes.
Hiyo situation inakukata kiasi gani?
Hapana, inafurahisha maana inamaanisha mtoto tayari ni star. And then walimweka na rais wa nchi nyingine. It was so funny. Kwa kweli mimi mwenyewe nilicheka na nilitweet nikasema jamani mwacheni mtoto. Akija kukua akaona hivi vitu hatawapenda. But it was amazing because ili trend Kenya na because he's a star, kwa hiyo inamaanisha kwamba amefikia watu na ni mtoto anakuwa as days go on anabadilika, leo kafanana na huyu, kesho na huyu. Watu wanafanana duniani.
Watu wanafanana duniani.
Yeah, alafu inategemea na pose nilompiga ile siku na mimi nilirealize kweli hapa.
Okay. Na real inakukata kiasi gani ukiona kwamba sasa mbona mwanangu anafananishwa tena na mtu mwingine na alafu wewe ndio ushaishi pale?
Yeah. Amina. Mimi nadhani mambo tu ya social media.
Kwa nimefikiria point upande wake.
Social media ina mambo mengi sana. Social media. Kama juzi niliona clip moja hivi Neymar akapigwa chenga na Mane. Kapigwa chenga ni watu wameweka hadi dimbwi yani.
Kadumbukia kabisa ni kwenye
Kadumbukia. Sasa imagine akina Neymar wanajisikiaje. Kwa hiyo nadhani tu ni mambo ya social media, tunabidi tuyazoee. Social media, internet ndio ilivyo sasa hivi, yani hatari.
Okay. Sawa. Aika, nataka nijue wasanii ambao haiwezi kuisha wiki lazima waingie hapa. Lazima waje kupiga story na wakae hapa asubuhi mpaka jioni, lazima wawepo.
Aba Lil Wayne.
Kama nani?
Rihanna. Sorry, yes.
Rihanna.
Wasanii ambao hawajapita wiki. Wasanii ni wengi lakini of course wasanii wako busy. Kina Joh Makini wapo Nikki wa Pili, Jinako, Vanessa, Juxi, wapo watu ambaye kama kawaida ilivyokuwa zamani na sasa hivi mambo yameendelea vile vile.
Wanakujaga sana.
Sawa. Nataka niende kwa upande wa kwa Nahreel. Aika nimeona kwenye posti zake una share, unatoa support kidogo kwenye ngoma za kina Joh Makini ambazo zimetoka. Na kina Joe wametoa ngoma nyingi, baadhi kama mbili zipo yani ambazo zimetoka hapa katikati.
Yes, yes.
Lakini kwenye page ya NAHREEL support yake ukitoa kwenye page sioni kabisa kama una share.
Mimi
Yaani umezima data, umekausha.
hamna.
AIKA ana share. Una tatizo gani na Nahreel?
Mimi sina tatizo. Mimi nadhani hapa kati nilikuwa na vitu vingi sana navifanya. Kwanza naandaa studio yangu mpya. Nilikuwa nasimamia ligi ile ya Navy Kenzo Cup. Nilikuwa naandaa tracks, tuna tracks nyingi, na kwa hiyo kuna mimi unajua sio mtu wa social media sana. Hata ukiangalia posti zangu unaweza ukagundua huyu. Kwa hiyo nitajaribu kuwa connect back, lakini nadhani tuko pamoja, mimi na kinajua hatuna tatizo kabisa.
Okay. Okay.
Tunawasiliana daily, yani hata jana, hata leo asubuhi, yani tunawasiliana.
Daily. Sawa. Sawa. Ushikaji wa simu na utumiaji wa simu kwa AIKA inakuwaje? Ni mtu wa kuchukuaga simu yako kweli na kuichukua anaenda nayo anytime?
Haina shida. Kabisa kabisa, anajua hadi password yangu, yani mimi yani anajua password.